Yesu asifiwe. Nilikuwa na msimu Mungu juu ya somo gani au ni kitu gani ambacho alichonacho kwamba anatamani kumsii katika hizi siku mbili za mwezi wa 10 zilizobaki. Kwa sababu unajua unaenda kwa Mungu ambia ni prayer point gani ambazo unataka Mungu tuzilete mbele yako. Sasa wakati na msimu Mungu, Roho Mtakatifu akaniambia kwamba watu wengi tayari wanawaza mwezi wa 11. Kwa sababu tuna mfumo ambao tumeanza kumtengenezea Mungu kwamba tunataka afanye kitu mwezi fulani au siku fulani. Sasa hiyo inatufanya kwamba tunakuwa hatuna imani na miujiza. Hatuna imani na kwamba huyu Mungu ndani ya masaa 24 kuna turnaround anaweza kufanya katika maisha yetu. Sasa haya maombi ambayo tunaenda kuyaomba siku ya leo, tunaomba kwamba tuna mwezi wa 11 tu, tunataka Mungu mwezi wa 10 tu, tunataka Mungu afanye kitu katika maisha yetu. Ni kitu gani ambacho unacho ambacho humpi Mungu, hutaki kumpa Mungu, hutaki kumpa Mungu option ya mwezi wa 11? Ni kitu gani ambacho unacho ambao unataka Mungu akifanye ndani ya haya masaa 24 ambayo amekupa? Sasa haya ni maombi ya imani, kwa sababu wewe unajua ndani ya masaa 24 unawaza giza, unawaza kwamba kesho sijui nitaamkaje. Yaani Mungu anataka sasa ndani ya leo na kesho kuna kitu ambacho anataka kufanya kwa ajili ya watoto wake. Lakini tumekuwa tunamlimit Mungu kwamba tunampa Mungu space kwamba fanya mwezi wa 12, fanya maombezi ya Jumapili, fanya. Lakini sasa huyu Mungu tunambana kwenye box zetu. Lakini wakati mwingine kwa sababu hatutaki ku exercise our faith, tumpush Mungu, tumwombe Mungu kwamba Mungu, kwa sababu wewe umesema hakuna jambo ambalo unalishindwa, basi ndani ya haya masaa 24 ni Mungu anataka kufanya jambo kwa ajili yako, kwa sababu kuna miujiza imefungwa ndani ya haya masaa 24 mpaka kesho. Kuna kitu ambacho Mungu anataka kufanya kwa watoto wake, lakini ukimpa Mungu option ya mwezi wa 11, maana yake sasa huna imani tena na kitu ambacho anataka kukifanya ndani ya haya masaa machache yaliyobaki. Sasa maombi yetu ya leo yako ndani, ndio maana prayer point ambayo tumepewa leo hii ni kwamba Yesu akamwambia akasema, ukiamini mambo yote yanawezekana. Manake mimi leo hii Mungu ameniambia niwaambie kwamba unavyoomba leo, unaomba kwamba una kesho tu, unatakiwa kuwa na breakthrough ya uchumi, una kesho tu ya kumpa Mungu. Kwamba Mungu nataka hii kesho nione jibu. Tutaonaje ukuu wa Mungu kama hatutampush kwenye hii level ya imani? Sasa mimi sijui ni nini ambacho Mungu anataka kufanya, kwa sababu alivyoniambia akaniambia kuna kitu anataka kukifanya mpaka kesho, mwisho wa kesho kuna kitu bado anataka kufanya katika mwezi wa 10. Sasa kama umefika hapa siku ya leo na kama unanitizama, maanake Bwana kuna jambo bado anataka kulifanya. Mimi sijui, yamkini kesho kuna mtu anatakiwa apate contract ya kazi. Yamkini kesho kuna mtu anatakiwa kukutana na yule divine helper wa kumsaidia kwenye biashara yake. Yamkini kesho kuna mtu anatakiwa kukutana na mwenza wake kwa ajili ya ndoa. Yamkini kesho Mungu anatakiwa kutimiza ile ahadi yake ya uzao katika maisha yako. Kesho tu. Sasa leo hii tunaomba maombi kwamba Mungu, mimi sina option nyingine, nina kesho tu. Kwa sababu wewe ni Mungu, unasema kwamba unaweza yote tukiamini. Mimi naamini, sijiwekee imani kwangu na kuamini kwamba wewe Mungu unaweza kufanya. Mwachie Mungu, wewe omba. Leo hii tunamwomba Mungu afu tuna relax. Tunampa haya masaa 24 afanye jambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maombi ya imani ambayo tunaenda kuyafanya siku ya leo. Hakuna option, hauna option ya mwezi wa 11. Una leo na kesho. Ni nini ambacho unataka Mungu akifanye? Ni breakthrough gani ambayo unahitaji katika maisha yako ndani ya haya masaa 24 ambayo Mungu amekupa kabla ya tarehe 1 mwezi wa 11? Huna hiyo option ya 11. Bwana Yesu asifiwe. Sasa prayer point yetu ya kwanza. Mungu, naomba ahadi iliyofungwa ndani ya mwezi huu wa 11 itimie. Ndio tunaenda kupeleka hayo maombi mbele ya Mungu. Kila nguvu ya giza inayoshikilia ahadi yako iachie. Prayer point ya pili. Na prayer point ya tatu, kila anayehusika ndani ya haya masaa ya 24 asikose usingizi. Kama kuna divine helper yoyote anahusika kwa ajili ya muujiza yako ndani ya haya masaa 24 mpaka kesho jioni, kabla mtumishi wa Mungu hajasimama hapa, basi asimame atimize hilo kusudi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maombi ambayo tutaenda kuita, I don't know Kama ni malaika Gabrieli au ni Michael, kokote alipo, kama ni mtu yoyote ambaye anahusika, ni mkuu wote wa nchi, tunaenda kumsihi Mungu kwamba hauna option zaidi ya kesho. Atalalaje kama anahusika na wewe? Haya ni maombi tunaenda kumsumbua Mungu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ni baba anapenda kusumbuliwa, sasa tusimame twende kumsihi Mungu. Ile list yako ya Januari mpaka Disemba, hebu tuwaze kama leo ni Disemba. Yaani kesho ndo tarehe 31 mwezi wa 12 2023. Ile list yako ile ambayo umekaa nayo, hebu ipeleke mbele ya Mungu jioni ya leo, mwambie Mungu, na hii list ambayo sina option ya zaidi ya kesho, ninahitaji breakthrough. Na kwa sababu umesema tunatakiwa tukupime ukuu wako katika hii prayer point ya leo, kwamba tunataka Mungu akajidhihirishe kwamba yeye anasema kwamba hakuna jambo gumu kwake, hakuna asiloliweza. Basi katika hizo prayer point tulizonazo, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu kuna hivi vitatu na umenipa mpaka kesho jioni kabla mtumishi hajasimama hapa, naomba nione hiyo breakthrough. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye prayer point ya kwanza. Mimi sijui ni kitu gani ambacho umemsihi Mungu muda mrefu, lakini naomba uombe. Mwambie Mungu nahitaji kuona hii breakthrough ndani ya haya masaa 24 ambayo umenipa kuanzia saa hii mpaka kesho kabla mtumishi wako hajasimama. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu nasema asante kwa wema wako, asante e Bwana kwa kuwa tunatambua kwamba Mungu sisi ni wanadamu na kuna namna ambavyo Mungu tumefungwa kwenye mfumo wa kuamini kwamba Mungu kesho utafanya au kesho kutwa au mwezi wa 11 au mwezi wa 12. Lakini Bwana jioni ya leo tunakuja mbele zako, hatuna option nyingine e Bwana. Tunakuja hatuna option Mungu ya mwezi wa 11. Lakini Bwana tunatambua kama umeleta hili neno siku ya leo, maanake Bwana kuna miujiza ambayo Mungu unataka kufanya katika maisha yetu. Kuna namna ambavyo Bwana unataka kutupa breakthrough ambayo hiyo breakthrough imefungwa ndani ya masaa 24. Yamkini Bwana tulikuwa hatuamini kuhusu miracles, hatuamini kwamba Mungu unaweza kufanya. Tumejiweka kwenye limitation kwamba Mungu uko kama sisi, ya kwamba Mungu na wewe unahitaji muda, unahitaji muda e Bwana. Lakini Bwana tunatambua kwamba kama unahitaji muda e Bwana, ni nini ambacho Mungu kinaenda kutofautisha na sisi? Ni nini ambacho Mungu kinaenda kukutofautisha na sisi wanadamu? Kwa kuwa sisi Bwana tumefungwa kwenye muda. Lakini Bwana jioni ya leo tunakusihi, tunataka kutoka kwenye huu mfumo ambao Bwana tunakupa siku, tunakupa masaa. Siku hii ya leo Bwana tunakupa haya masaa ambayo Baba umetupa. Tunakupa haya masaa tu Bwana. Tunatoka kwenye mfumo Mungu wa kuamini mwezi wa 11. Tunatoka kwenye mfumo Mungu wa kuamini Disemba. Tunatoka kwenye mfumo Mungu wa kuamini mwezi wa kwanza. Lakini siku ya leo Bwana tunakuja tukiamini kwamba ni Mungu ambaye unaweza kutenda miujiza. Na tumeiona hiyo miujiza kwenye neno lako e Bwana. Na hichi ni kizazi cha miujiza. Hichi ni kizazi cha miujiza e Bwana. Na sisi Bwana ni wale ambao tumejitoa ili tuone miujiza ikifanyika katika maisha yetu. Bwana tazama, tuna leo na kesho tu. Tuna usiku wa leo, tuna kesho Bwana, masaa 24 tu Bwana. Tazama Mungu, ulituahidi ndoa, ulituahidi ndoa e Bwana. Ulisema tutakutana na wenza wetu Bwana katika huu mwaka e Bwana. Na sisi Bwana tunakuja mbele zako, hatuna option Mungu ya siku nyingine. Lakini Bwana tunaamini kwamba ndani ya haya masaa 24 Bwana bado unaweza kufanya miujiza. Bwana tunaweza Bwana kukutana na ule mwenza ambao Mungu umetuahidi ndani ya mwaka huu e Bwana. Tazama Mungu, tunakuja kwa ajili ya breakthrough, breakthrough kwa ajili ya mahusiano yetu ya Bwana. Tazama tumekuwa tuna changamoto ya mahusiano ya muda mrefu na tumekuwa tukiwaza Bwana labda ni kesho kutwa, labda Mungu ni mwezi wa 11, labda ni mwezi wa 12. Lakini Bwana siku ya leo tunakuja Bwana kwako. Ninasema Bwana, mimi sina option nyingine. Nimechoka ugomvi kwenye familia yangu, nimechoka kutoelewana na mke wangu, nimechoka kutoelewana na mume wangu. Bwana ndani ya haya masaa 24 naomba amani yako Bwana ikaonekane katika familia yangu. Ninaomba Bwana upendo wako ukaonekane katika familia yangu. Tazama nimekuwa na changamoto ya mahusiano muda mrefu. Mimi na mume wangu hatuelewani. Mimi na mume wangu hatuhusii kitu kimoja. Tunaona vitu viwili tofauti. Ndio maana kila wakati Bwana kuna manunguniko ndani ya nyumba. Kuna ugomvi Mungu kwa namna ambavyo tunatakiwa tuwalee watoto wetu. Kuna ugomvi Mungu namna ambavyo Mungu tunatakiwa tufanye saving. Tuna ugomvi Mungu kwa ajili ya namna ambavyo tunatakiwa tufanye kazi, namna ya kufanya investment, namna ya umiliki ya Bwana. Lakini Bwana ninakupa masaa 24 kwa kuwa Mungu Mimi natamani amani kwenye nyumba, natamani mahusiano mema, ninatamani Bwana mahusiano mema ndani ya haya masaa 24. Ninakuja mbele zako kwa kuwa Mungu, kwa mimi nimefeli ndani ya miezi mwezi wa kwanza mpaka saa hii Bwana, sijaona matokeo yote Bwana, lakini Mungu kama umesema ni ndani ya masaa 24 unaweza kuleta amani kwenye nyumba yangu, unaweza kumrudisha mke wangu nyumbani, unaweza kumrudisha mume wangu nyumbani. Kama ndani ya masaa 24 Bwana, yule mwanamke aliondoka muda mrefu, yule mke wangu aliondoka akasema hawezi tena kukaa kwenye hii ndoa, Bwana kama unaweza kumrudisha, Bwana nakupa haya masaa 24, mke wangu Bwana arudi nyumbani, mke wangu Bwana arudi nyumbani, mume wangu Bwana arudi nyumbani. Bwana nakutumainia wewe, ninakutumainia kwa kuwa umesema hakuna jambo gumu kwako, hakuna jambo gumu kwako e Bwana, hakuna jambo gumu kwako e Bwana. Hili jambo limekuwa gumu katika maisha yangu, nimetafuta amani na nimeona ugumu e Bwana. Nimetafuta kila namna ndani ya uwezo wangu wa kuleta amani kwenye familia yangu, ya kuleta upendo kwenye familia yangu, ya kuweka breakthrough ya unity kwenye familia yangu, lakini Bwana nimeshindwa, mimi nimeshindwa e Bwana. Lakini nakuja kwako wewe mweza yote, kama neno lako linasema kwamba wewe ni mweza yote e Bwana. Ninaomba breakthrough kwenye mahusiano, ninaomba breakthrough kwenye mahusiano. Hata mahusiano yangu na mimi Bwana imekuwa changamoto. Mume wangu ananizuia kuomba, mke wangu ananizuia kuomba, ninazuia kwenda kanisani, ninashindwa kuomba e Bwana. Mahusiano yangu na mimi Bwana yako yamekuwa na changamoto e Bwana, lakini umesema ndani ya masaa 24 unaweza Bwana kunisaidia, unaweza Bwana kunisaidia. Hata mahusiano ya mimi na wewe Bwana ya muda mrefu ambao Mungu amekuwa akinipa shida, nimekuwa nikikutumainia Bwana juu ya mahusiano, lakini Bwana nimeona hakuna breakthrough, na kwa sababu hakuna breakthrough imefanya imani kwako Bwana ishuke, ishuke Bwana. Kuna namna ambavyo Mungu nimekuwa nikikuona tofauti, lakini jioni leo e Bwana, hata kupitia huu mjiza unaoenda kufanya, Mungu jidhihirishe kwamba ni Mungu ambaye unaweza yote. Jidhihirishe kwamba wewe ni Mungu unaweza yote, hata katika mahusiano yangu na wewe e Bwana. Natamani Bwana kusikia sauti yako clear e Bwana. Natamani kuona vision ambayo Mungu umeweka juu ya kusudi lako juu ya maisha yangu. Mungu natamani kusikia ukizungumza na mimi. Tazama Mungu, nimekuwa nikitegemea wengine, lakini jioni leo hata mahusiano yangu na mimi yangu na mimi yangu na yako e Bwana, ninahitaji Bwana uresolve, ninahitaji breakthrough e Bwana, ninahitaji breakthrough e Bwana. Ulisema hatutafundishwa tena namna ya kukufahamu e Bwana, ya kwamba Roho yako Mtakatifu anaweza kujidhihirisha Bwana kwetu, ya kwamba wewe ni Mungu, ya kwamba wewe ni Mungu, ya kwamba Mungu tunamwabudu Mungu aliye hai na wa kweli, ambaye anaweza mambo yote. Bwana nakusihi juu ya mume wangu, nakusihi juu ya mahusiano ya Bwana, nakusihi juu ya mahusiano ya Bwana, kwa kuwa mahusiano Bwana ni msingi, ni msingi ambao Bwana umebeba kusudi juu ya maisha yetu ya Bwana. Mungu ninaomba kwa ajili ya mahusiano yangu na yako, ninaomba kwa ajili ya mume wangu ya Bwana, ambaye ninatambua Bwana kuna breakthrough ndani ya ndoa e Bwana, ambayo shetani amezuia kwa muda mrefu, lakini Bwana amesema ndani ya masaa 24 ya kwamba Mungu unaweza kunisaidia nikakutana na mwenzangu. Mimi ninaamini maanake Bwana yuko njiani, ninaamini Bwana yuko njiani kukutana na mimi. Ndio maana siku ya leo Bwana unataka imani yangu Bwana inuke, ili Mungu niendelee kukutumainia ya kwamba Mungu huu mwezi wa 10 kesho ndani ya masaa 24 yule mwenza Bwana nitakutana naye, yule mwenza Bwana nitakutana naye, yule mwenza Bwana nitakutana naye, yule mwenza Bwana nitakutana naye. There must be an angel leading him to me. Lazima kuna malaika ambaye Mungu anamuongoza ili nikutane naye. Sijui ni mahusiano gani ambayo Mungu anataka kuyafanya ndani ya masaa 24, lakini ananiambia kwamba nahitaji imani, na maana yake anahitaji uendelee kumtumainia. Ninaamini kwamba kuna mwenza yuko njiani kwa ajili yako ambaye malaika wa Bwana anamuongoza, na ukisema imetosha, maana yake malaika itabidi arudi amwambie Bwana umesema hapana katika mwezi huu wa 10. You need to pray, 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 pray. Mwambie Mungu ninakutumainia bado, ninakutumainia juu ya ule mwenza ambaye Mungu Kusudia kwa ajili ya maisha yangu. Ninakutumainia juu ya amani ya ndoa yangu e Bwana. Ninakutumainia juu ya breakthrough ya ndoa yangu e Bwana, hata jioni ya leo, hata ndani ya haya masaa 24 e Bwana. Tazama, kuna changamoto mingi ambayo Mungu tumeyakuta ndani ya mfumo e Bwana. Familia ambazo tumezaliwa Bwana, kuna mifumo ambayo Mungu imetufanya tusiamini ya kwamba Mungu anaweza kufanya jambo ndani ya masaa 24. Bwana, tunaomba juu ya mahusiano yetu ya Bwana. Tunaomba juu ya mahusiano yetu ya Bwana. Tunaomba juu ya mahusiano yetu ya Bwana. Omba, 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 omba. Omba kwa ajili ya uchumi wako sasa. Omba Bwana afanye jambo ndani ya masaa 24. Sijui ni nani anatakiwa kusign contract ndani ya masaa 24. Sijui nani anatakiwa kupata kazi ndani ya masaa 24. Mimi sijui ni nani anatakiwa kukupa ile hela unayohitaji kwa ajili ya biashara yako. Mimi sijui. Lakini Bwana anasema ndani ya masaa 24. Ndani ya masaa 24 kuna breakthrough yako ya uchumi. Ndani ya masaa 24 kuna breakthrough yako ya uchumi. Mimi sijui ni tenda gani ambayo umekuwa ukimsihi Mungu. Mimi sijui ni biashara gani ambayo umekuwa ukimsihi Mungu. Lakini Bwana ananiambia kwamba kuna muujiza anataka kufanya ndani ya masaa 24. Anasema hajachelewa. Hajachelewa mwezi wa 10 bado. Mwezi wa 10 bado hajachelewa. Bado hajachelewa kwenye huu mwezi wa 10. Bado ana masaa 24 ya kufanya mabadiliko katika maisha yako. I want you to pray, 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 pray. Msihi Mungu juu ya uchumi wako. Msihi Mungu juu ya uchumi wako. Msihi Mungu juu ya uchumi wako. Kuna watu wanahitaji breakthrough ya customers. Kuna wateja wanatakiwa waje kama mvua, kama mvua kwenye biashara yako, kama mvua kwenye biashara yako. Ndani ya masaa 24 kuna vitu lazima vitoka kwenye duka lako. Kuna vitu lazima vitoka kwenye hilo duka. Kuna msimu mpya, kuna vitu vipya vinahitaji kuingia kwenye duka lako, lakini vya zamani vinatakiwa vitoke. Kuna wateja ambao wanatakiwa kuja kama mvua ndani ya masaa 24 kwa ajili ya kufanya clearance, clearance, clearance kwenye hilo duka lako. I want you to pray, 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 pray. Mimi sijui ni biashara gani unafanya. Mimi sijui ni biashara gani unafanya, lakini Mungu ananiambia anataka kufanya clearance ndani ya masaa 24. Kuna clearance anataka kufanya ndani ya masaa 24. Mimi sijui ni mzigo gani unasubiri. Mimi sijui ni mzigo gani mpya ambao Mungu anataka kuingiza kwenye duka lako. Lakini sijui ni tenda gani ya kazi ambayo anataka kukupa ndani ya masaa 24. Mimi sijui ni wapi umepeleka tenda, umeomba kazi, lakini Mungu ananiambia kuna breakthrough ndani ya masaa 24 ambao anasema omba kwa ajili ya hiyo breakthrough. Omba Baba bado afanye. Ana masaa 24 kufanya muujiza. Anaweza kuleta turnaround, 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 turnaround. Mimi sijui ni contract au umesubiria muda gani, contract ya kazi umesubiria muda gani, lakini Bwana anaambia bado ana masaa 24, bado anaweza kukupa hiyo contract ya kazi, bado anaweza kukupa hiyo contract ya kazi. I want you to pray, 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 pray. Pray kuhusu hiyo kazi. Ni promotion aliyokuahidi. Anasema bado ana masaa 24, bado anaweza kukupa hiyo promotion, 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 bado anaweza kukupa hiyo kazi. Omba kwa ajili ya hiyo kazi, omba kwa ajili ya hiyo kazi, omba kwa ajili ya hiyo kazi, omba kwa ajili ya hiyo kazi. Kuna wengine wamekuwa wakimsihi Mungu kuhusu mshahara, mshahara wao kuongezeka. Mungu anasema bado ana masaa 24, bado ana masaa 24 kukuongeza uchumi wako, bado ana masaa 24 ya kuongeza kipato chako kazini, bado ana masaa 24 ya kufanya mabadiliko kwenye uchumi wako, bado ana muda, bado ana muda. I want you to pray, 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 pray. Omba afanye mabadiliko. Huu ni muujiza unaotaka. Unahitaji muujiza kwenye kampuni yako, unahitaji muujiza kwenye biashara yako. Anataka kuachilia miujiza. Anaona umemfunga kwenye muda, umemfunga kwenye muda, umemfanya ni mdogo, umelimit ukuu wake kwa kuwa umemfunga kwenye muda. Lakini anasema nipe masaa 24 ndani ya huu mwezi wa 10, bado naweza kufanya turnaround katika maisha yako, bado naweza kufanya turnaround katika maisha yako, bado naweza kufanya turnaround katika maisha yako. Anasema usinilimit, don't put a limitation on me, don't put a limitation on me. Utajuaje kwamba hakuna jambo ambalo siwezi kulifanya? Ninaweza, ninaweza, ninaweza. Bado ninaweza kuzungumza na yule bosi, bado ninaweza kuzungumza na yule bosi, bado ninaweza kuzungumza Akiwa amelala mimi niko macho, nitazungumza naye. Kwa nini nilizungumza na Farao? Kwa nini nilizungumza na Farao? Nilikuwa ninamwaza Yusufu. Nilikuwa namwaza Yusufu. Kuna akina Yusufu lazima waingie kazini. Na usiku wa leo Bwana atasema nao. Atasema nao kwa njia ya ndoto, atasema nao kwa njia ya vision. Mimi sijui nani anatakiwa kukupa tenda ya kazi. Sijui nani anatakiwa kukupa tenda ya kazi. Lakini Bwana ananiambia ndani ya masaa 24 atazungumza na huyo mtu, atazungumza naye. Lazima akupe hiyo contract, lazima akupe hiyo breakthrough ya uchumi wako. Haya ni maombi ya imani. Haya ni maombi ya imani. Haya ni maombi ya imani. Haya ni maombi ya imani kwa ajili ya breakthrough ya uchumi wetu. Mimi sijui unataka kumiliki nini. Mimi sijui unataka kumiliki nini. Lakini Bwana ananiambia kwamba kuna watu wanahitaji kumiliki. Na ndani ya masaa 24 anaweza kukupa umiliki. He just wants you to trust him by praying to him. Endelea kupush, kumpush, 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 kumpush. I want you to pray. Ni nini unataka kukimiliki? Ni kitu gani? Ni kiwanja? Ni gari ambayo umekuwa ukimsihi Mungu? Ni kitu gani ambacho unataka kukimiliki? Mungu anasema mpe masaa 24. Mpe masaa 24. Kuna miujiza anataka kufanya katika maisha yako. Kuna miujiza anataka kufanya katika maisha yako. Na huu muujiza unaenda kukuingiza kwenye dimension nyingine ya imani. Umekaa katika hii level ya imani kwa muda mrefu. Umekaa katika hii level ya imani kwa muda mrefu. Anataka kukuingiza kwenye kiwango kingine. Atafanyaje? Inabidi muujiza ufanyike kwenye maisha yako. Ujue ndani ya masaa 24 ana uwezo wa kufanya jambo la kukupush imani yako kwenye dimension nyingine. I want you to pray, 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 pray. Mimi sijui ni nani ana mgonjwa nyumbani kwako. Mimi sijui ni nani anahitaji uponyaji. Lakini Bwana anaambia ndani ya masaa 24 anaweza kufanya miujiza, anaweza kumponya, anaweza kumponya mtoto wako, anaweza kumponya mume wako, anaweza kumponya mke wako, anaweza kuachilia uponyaji wake. I want you to pray, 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 pray. Msihi Mungu juu ya afya pia. Mwambie Mungu, mimi naona familia yangu ina changamoto. Kwa muda mrefu Mungu tumekuwa tukitumia hela hospitalini. Lakini Bwana naomba breakthrough. Ninaomba breakthrough ya uponyaji. Ninajua kwamba kuna malaika ambao wanahusika na uponyaji. Niliona Yesu akiponya. Mungu hakusema nisubiri kesho nimponye mtoto wako. Tunaona Yesu aliponya ndani ya huo muda. Na sisi Bwana tunajua unaweza. Unaweza kuponya ndani ya muda wa masaa 24. Unaweza kuponya ndani ya dakika. Unaweza kuponya ndani ya sekunde. Mungu nakusihi ndani ya haya masaa ambayo Bwana ametupa. Ninaomba uponyaji wako kwenye familia yangu. Ninaomba uponyaji wako kwenye familia yangu. Ninaomba uponyaji wako kwenye familia yangu. Hii ndio imani ambayo Mungu najua itanivusha kwenye the next dimension. Nikiona Bwana umemponya babangu, nikiona Bwana umemponya mamangu, nikiona Bwana umempa breakthrough mtoto wangu ambaye muda mrefu Mungu amekuwa akinipa changamoto ya afya, lakini Bwana huu muujiza ambao ukiufanya kwa ajili ya uponyaji, Mungu ninajua kuna namna ambavyo Mungu ninaenda kuona tofauti, ninaenda kukuamini kwa vikubwa zaidi. E Bwana nisaidie, e Bwana nisaidie, bado nina matumaini nawe e Bwana, bado nina matumaini nawe e Bwana. Kila kusudi ambalo amekupa ndani ya huu mwaka, anasema kwamba hauna mwezi wa 11. Omba kama hauna mwezi wa 11. Omba kama una masaa 24 tu. Umepewa masaa 24 tu ya kuona breakthrough kwenye maisha yako. Omba, una dakika moja zaidi, una dakika moja zaidi, una dakika moja zaidi, una dakika moja zaidi. Omba, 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 omba. Omba kwa ajili ya breakthrough. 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 Katika haya maeneo ambayo Mungu umemsii, kama kuna nguvu yoyote ya giza ambayo inahusika na kushikilia hiyo breakthrough, tunaenda kumcommand, tunaenda kucommand na authority ambayo Mungu ametupa jioni ya leo. Tuna miujiza ndani ya masaa 24, maanake kila nguvu ya giza lazima itoke katika hilo kusudi, ili Mungu sasa akalitimize katika maisha yetu. Nena mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu, tunatambua kwamba kuna some of the delays ambazo Mungu zimekiwa katika maisha yetu. Ni kwa sababu Bwana kuna nguvu za giza ambazo Mungu zimeweka delay katika lile kusudi. Baba, tunakuja mbele zako hata katika hii prayer point ambayo Mungu tunajua ndani ya masaa 24 kuna majibu, na kila nguvu ya giza ambayo Mungu imekuwa ikikaa kwenye ile kusudi Mungu la breakthrough ya uchumi wangu, kusudi ya promotion yangu ambayo Mungu umeniahidi toka Januari. Bwana, ile nguvu ya giza ambayo Mungu Imekaa kwa muda mrefu mpaka huu mwezi wa 10. Bwana, kwa mamlaka yako tunaamuru iachie, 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 iachie. Amuru iachie, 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 iachie. Iachie hiyo promotion, iachie uchumi wako, iachie uchumi wako, iachie tenda yako ya kazi, iachie customer yako, iachie wateja yako. I want you to pray, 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 pray. Kila nguvu ya giza, haijalishi imetoka kwenye madhabahu za upande wa baba, haijalishi imetoka kwenye madhabahu za upande wa mama, zinafahamu kwamba kuna muujiza wako ndani ya masaa 24. Lazima ziondoke, lazima ziondoke, lazima ziondoke, lazima ziondoke. Na Mungu anakuhitaji wewe uombe, uziondoe, uziamuru zitoke. Hiyo ni sehemu ya imani, hiyo ni sehemu ya imani, hiyo ni sehemu ya imani ya kwamba hautaki kuambatana na roho ambazo hazijatoka kwake. Hautaki muujiza wako uambatane na roho ambayo hajatoka kwake. I want you to pray kwenye hiyo biashara yako, hiyo nguvu ya giza itoke. Iachie uchumi wako kwenye biashara yako, iachie wateja wako, hiyo nguvu ya giza itoke, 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 itoke. Kuna clearance ambayo Mungu anataka kuifanya kwenye duka lako. Kuna wateja wa mvua wanatakiwa kufika kwenye duka lako, lakini wanaona giza, wanaona giza, wanaona giza, wanaona giza. Amuru hilo giza liondoke, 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 liondoke kwenye kampuni yako, liondoke kwenye biashara yako. Amuru hilo giza litoke, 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 litoke. Command, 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 command. Hilo giza litoke, litoke kwenye kampuni, litoke kwenye biashara, litoke, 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 litoke. Muujiza wetu hauwezi kuambatana na nguvu ya giza, haiwezi kuambatana na spirit ya wizi, haiwezi kuambatana na spirit ya uharibifu, haiwezi kuambatana na spirit ya mauti. Hatutaki our breakthrough iambatane na nguvu ya giza yoyote. Lazima iachie siku ya leo, lazima iachie uchumi wetu. Hatutaki mizimu ya bibi, hatutaki mizimu ya mashangazi, hatutaki mizimu ya wajomba, hatutaki mizimu ya mabibi, hatutaki mizimu ya ukoo kwenye breakthrough yetu. Pray, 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 pray. Kama ni huyo bibi aliyoshikilia uchumi wako, aachie uchumi wako jioni ya leo, aachie duka lako jioni ya leo, aachie kampuni yako jioni ya leo, aachie kampuni yako, aachie contract yako ya kazi, aachie contract yako ya kazi. Anakusikia. You just pray, pray, pray. Command that spirit out. Command that spirit out. Command that spirit out. Command, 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 command. Hiyo spirit ambayo inaleta delay, hiyo spirit ambayo imeleta delay mpaka mwezi huu wa 10, mpaka mwezi huu wa 10 imekaa kama babu, hawezi kunyanyuka. Wamekaa kwenye biashara yako, wamekaa kwenye kampuni yako, wamekaa kwenye utumishi wako, wamekaa wanasababisha delay. Ndio maana kila wakati unaota uko shule, uko nyumbani kwenu, lakini Bwana anataka nafsi yako iambatane na hiyo biashara, nafsi yako iambatane na hiyo kazi. I want you to pray, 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 pray. Omba, omba, omba hiyo nguvu ya giza iachie, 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 iachie. Mahusiano iachie, mahusiano iachie. Kama ni mahusiano iachie. Hizo nguvu za giza ambazo zinaleta mafarakano kwenye ndoa, mafarakano kwenye ndoa, mafarakano kwenye ndoa. Command, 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 command. Waambie achie, waachie ndoa yako, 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 waachie biashara yako, waachie kampuni yako, waachie, waachie, waachie. Command them out, command them out, command them out. Kuna miujiza yako ndani ya masaa 24 na Mungu anataka kufahamu, je, unamtaka yeye peke yake au unataka kuambatana na hizo spirit za mababu, mabibi? Waambie wakuachie, waambie watoka kwenye mahusiano yako, watoka kwenye uchumba wako, watoka kwenye ndoa yako, wakuachie waondoke, wakuachie waondoke, wakuachie waondoke. Huyo jini baba aondoke, huyo jini maamuna aondoke. Achie ndoa yako, achie mahusiano yako. Hiyo spirit ya poverty iondoke, hiyo spirit ya poverty iondoke. Wakuachie uchumi wako, waachie uchumi wako, waachie uchumi wako. I want you to pray na dakika 2 zaidi. Hata kwenye hilo afya, omba, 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 omba. Hiyo delay ambayo imekaa, hiyo spirit imekaa, Inaharibu uchumi wako, inaharibu uchumi wako kwa njia ya magonjwa. Command that spirit kuondoka. Hiyo roho ya magonjwa iondoke, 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 iondoke. Kwa nini kila ukipata hela lazima kuna mgonjwa anatokea kwenye familia? Command, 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 command. Command hiyo spirit iachie, hiyo spirit iachie, hiyo spirit ya magonjwa itoke, itoke kwenye uchumi wako, itoke kwenye familia yako, itoke kwenye familia yako, itoke kwenye familia yako, itoke kwa baba yako, itoke kwa mama yako, itoke kwa ndugu zako, itoke kwa watoto wako. I want you to pray, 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 pray. Hiyo spirit ya magonjwa itoke, iondoke, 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 iondoke. Una miujiza ndani ya masaa 24. Una muujiza wako ndani ya masaa 24. Lazima achie, lazima achie, lazima achie, lazima achie. Tunaenda kwenye prayer point ya tatu. Kuna wale ambao wanahusika na breakthrough zetu. Kama ni yule HR ambaye amekaa na CV yako, kama ni yule director ambaye anatakiwa kupitisha signature upate breakthrough hiyo contract ambayo umesubiria muda mrefu, I want you to pray. Leo tunaenda kumkosesha Farao usingizi. Bwana Yesu asifiwe. I want you to pray. Yoyote mkuu anaohusika na breakthrough yako leo hii Mungu akazungumze naye, na kesho akasimame kwenye nafasi yake na atimize kusudi la Mungu juu ya maisha yako. I want you to pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu, tunatambua kwamba mfumo wa maisha ambao Mungu umeweka hapa duniani tunahitaji connection. Ni mfumo ambao Mungu tunahitaji connection, tunahitaji connection, tunahitaji recommendation, tunahitaji recommendation. Lakini Bwana, kuna kina HR wamekaa na faili letu muda mrefu. Kuna wale madirector wamekaa na faili letu muda mrefu. Baba, kuna wale wafanyabiashara wakubwa ambao Mungu mpaka leo hawajatujibu kwenye meseji zetu. Hatujibu Bwana, hatujibu. Lakini Mungu najua ni wao wanahitajika Mungu kusimama kwenye nafasi zao ili Bwana tupate breakthrough, tupate breakthrough. Na sisi Bwana tunakuja mbele zako kama namna ambavyo Mungu uliweza kuzungumza na wafalme, basi jioni ya leo Bwana, ndani ya haya masaa 24 ambayo Bwana umetupa, zungumza na wale wakuu ambao wanahusika na breakthrough za maisha yetu ya Bwana, wale wanaohusika na breakthrough ya maisha yetu ya Bwana. Jioni ya leo zungumza nao, usiku wa leo zungumza nao, alfajiri zungumza nao e Bwana. Zungumza Bwana na wale wakuu wa nchi ambao Mungu anatakiwa kutupa breakthrough. Ni wao Bwana anatakiwa kusign ili Mungu tupate ile contract. Ni wale ambao Mungu anatakiwa kupendekeza Mungu majina yetu ili tuingie kazini. Ni wale ambao Mungu anatakiwa kupendekeza kampuni zetu ili Mungu tupate tenda za kazi. Lakini Bwana anafahamu majina yetu, wana CV zetu, wana mafaili yetu ya Bwana, lakini wamekaa kimya. Ndio maana mpaka huu mwezi wa 10 tarehe 30 hatujasikia kutoka kwao. Jioni ya leo Bwana tunasimama sisi ni wale wakina Yusufu ambao Mungu tunatakiwa tukutane na wale wakuu wa nchi, tunatakiwa tukutane na wale wakuu wa nchi. Lakini Mungu tunajua katikati yetu kuna yule connector, kuna yule connector ambao ni wewe Bwana utafanya jioni ya leo. Kwa kuwa Mungu tunajua sasa hivi ni usiku, lakini wewe ni Mungu ambaye haulali wala usinzii. Mimi sijui Bwana utafanyaje, mimi sijui Bwana utafanyaje, lakini tazama CV yangu imekaa kwenye deski zaidi ya miezi 3, iko mezani kwa yule HR, iko mezani kwa yule mkurugenzi, iko mezani kwa yule manager ambaye Mungu hataki kulifungua faili langu. Bwana usiku wa leo zungumza naye, alfajiri zungumza naye. Mimi kitu Bwana najua ndani ya masaa 24 nahitaji kupokea phone call ambayo ananiambia natakiwa kuingia kazini, natakiwa nipate simu juu ya ile CV ambayo Mungu nimeipeleka, juu ya Mungu ile interview ambayo nimefanya. Bwana, wamesema watanirudia, lakini mpaka sasa Mungu sijapata simu yao. Mimi sijui utafanyaje Bwana, lakini Mungu najua kuna Farao unaenda kumkosesha usingizi. Usiku wa leo utampitisha jina langu. Mimi sijui utafanyaje Bwana, lakini najua majina yote Bwana unayo. Utapelekeza jina langu, utamkumbusha jina langu, akiamka atakumbuka jina langu. Bwana tazama, kuna ile contract nimeiomba kwa muda mrefu, lakini Mungu Kutoka kwao. Mimi sijui Bwana utafanyaje, lakini mimi nakusihi yule mkuu, yule Farao ambao Mungu anatakiwa kuota, anatakiwa kuona maono, anatakiwa kukumbushwa kwa namna yote. Mungu nakusihi uzungumze naye. I want you to pray, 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 pray. Kuna yule anahusika kwa ajili ya breakthrough yako. Kuna yule anahusika. Kuna ile kampuni inahusika. Kuna ile kampuni inahusika kwa ajili ya breakthrough yako ya uchumi. Kuna yule anahusika kwa ajili ya biashara yako. Mimi sijui, lakini kuna mtu lazima uconnect naye nje ya nchi. Sijui ni nani unatakiwa kuconnect naye nje ya nchi, lakini ameona message yako hajajibu. Inabidi uombe, omba, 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 omba. Kuna yule anatakiwa kukupa namba ya simu ambao anatakiwa kuchukua mizigo kutoka nje ya nchi. Kwa nini hajaikupa mpaka leo hiyo namba ya simu? Mimi sijui, lakini Mungu anasema ukimkumbusha, umwambie kwamba ndani ya masaa 24 ile namba ya simu ambayo ulikuwa unahitaji muda mrefu, yule anahusika anatakiwa kukupa hiyo namba. Yule anahusika anatakiwa kukupa ile namba. Kuna watu unahitaji namba za tofauti tofauti kwenye simu yako, lakini kuna watu wamekuwa wakikunyima, wanasahau kukupa namba za wakuu wa nchi ambao wamebeba breakthrough yako. I want you to pray, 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 pray. Kila mkuu anahusika na breakthrough yako akupe, kila nani aliyo na connection juu ya breakthrough yako akupe, asimame kwenye nafasi yako, asimame kwenye nafasi yake, asimame kwenye nafasi yake, asimame kwenye nafasi yake. Mimi sijui ni nani, mimi sijui ni nani, lakini Bwana anamfahamu, lakini Bwana anamfahamu. Anajua nchi alipo, anajua mkoa alio, anajua nyumbani kwake ni wapi, anajua chumba anacholala ni wapi, anajua anafanya kazi ni wapi, anajua anakunywa chai wapi, anajua anakula cha mchana wapi. Anahitaji uombe tu. Anasema omba, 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 niambie, niambie kwamba unataka hii kazi, niambie kwamba unataka hii connection, niambie bado unahitaji ndani ya masaa 24, bado unataka ile namba ya simu, bado unataka ile tenda ya kazi, bado unataka, bado unataka ya kwamba hutaki kazi nyingine, ile ambayo umeenda kwenye interview round ya kwanza, ukaenda round ya pili, ndio ile kazi unaotaka. Ulinegotiate mpaka mshahara, lakini mpaka leo hawajakuita. I want you to pray, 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 pray. I want you to pray. Na dakika 2 zaidi za kuomba. Msi Mungu, msi Mungu, msi Mungu, msi Mungu, msi Mungu, yule divine connector, yule anayetakiwa kuconnect kwa ajili ya breakthrough yako, ile tenda ya kazi unatakiwa kupata, ile biashara, ile biashara, ile biashara. Sijui nani anahusika kusimamisha biashara yako. Kuna namna ambavyo amekuwa akikukwepa kwepa, akikukwepa kwepa kusimama kwenye nafasi yake. I want you to pray, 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 pray. Yule anahusika kusimamisha biashara yako asimame kwenye nafasi yake sasa. Asimame kwenye nafasi yake sasa. Asimame kwenye nafasi yake sasa. Kila divine helper kazini, kwenye biashara, kwenye afya yako, kwenye breakthrough ya justice. Kuna watu mmekuwa mna court case, mna kesi kotini kwa muda mrefu, hampati msaidizi yoyote, hampati msaidizi yoyote. Bwana anasema ndani ya masaa 24 anakunyanyulia msaidizi, anakunyanyulia msaidizi. Umekuwa ukitafuta lawyer, umetafuta mtu anaweza kusema kwa niaba yako kwenye court. Kwenye court anasema anakunyanyulia mtu ndani ya masaa 24 utapata atakao kusaidia, atazungumza kwa niaba yako, atakupa breakthrough kwenye hiyo case, atakupa breakthrough kwenye hiyo case, atakupa breakthrough kwenye hiyo case, atakupa breakthrough kwenye hiyo case. Mungu asante. Asante, unganisha na haya maombi na shukrani. Mungu asante. Asante kwa kuwa jioni ya leo Mungu tumetoka kwenye mfumo wa mazoea ya kusema kwamba Mungu tuna siku ya ziada. Lakini Mungu tunatambua kwamba tuna mwezi wa 10 tu. Na Bwana umetupa haya masaa 24 kwa ajili ya miujiza wetu. Na sisi Mungu tunasema asante. Asante Bwana kwa kuwa umesikia maombi yetu jioni ya leo. Asante kwa kuwa Bwana tunakutumainia kwa ajili ya huu mwezi wa 10. Asante Bwana kwa kuwa bado tunaamini kwamba ni Mungu unaweza kufanya. Hata kama sisi Mungu tumeona kwa jitihada zetu na mfumo ambao upo Mungu haiwezekani. Lakini Mungu jioni ya leo tunakuamini wewe. Umesema tukikuamini yanawezekana. Na sisi Mungu tunaamini kwako wewe Mungu yote yanawezekana. Asante Bwana kwa kila prayer point ambayo Mungu tumeleta jioni ya leo kwako. Mungu hatutaondoka na doubt. Hatutaondoka na doubt.
Hatutaondoka na doubt, lakini Mungu tutakutumainia wewe Bwana kwamba ndani ya masaa 24 Mungu tunaenda kuona breakthrough, kwa kuwa Mungu kuna dimension ya imani ambayo Mungu unahitaji kutuingiza, na sisi Mungu tunajua ndani ya masaa 24 Bwana tutaenda kupokea breakthrough yetu na miujiza yetu ya Bwana, na sisi tunakushangilia kwa kuwa ni Mungu ambaye unaweza yote. Wewe ni Mungu ambaye unaweza yote. Wewe ni Mungu ambaye unaweza yote, na sisi Mungu tunasema asante kwa kuwa siku ya leo tumekusanyika kama watoto, tunakiri sisi ni wadogo kwako na wewe ni mkubwa. Chukua nafasi yako Bwana katika maisha yetu, na jina lako Mungu litukuzwe. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.